Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo na jioni ya leo, ikiwa ni saa 12 kabisa maeneo za Afrika, lakini kwa wale ambao wako Marekani ni saa 6 ya mchana. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Majina yangu naitwa ni Muteba, ambaye ni mtangazaji wako ambaye watu wanakupa taarifa moto moto kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kabisa umefika ndani ya chaneli hii, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, au jabone kabisa kwa lugha ya Kifaransa. Hapa tumekuwekea habari nyingi nyingi sana ambazo zinazopatikana kwenye uwanja wa vita pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo mbalimbali, maeneo mengi sana ambapo kuna zingirwa na wazalendo wakizidi kupambana na M23 maeneo kama vile Oplato, lakini maeneo mengine mbalimbali pale ambapo droni zimeweza kuonekana zikishambulia. Droni hizi zimeweza kufuatiliwa sana. Naam, kuna droni zimeweza kuonekana maeneo za front zikishambulia. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, imeweza kufuatiliwa sana na kuonekana. Tutakwenda kuambia kile ambacho kinachoendelea. Droni hizo zimeweza kuonekana hazina nembo yoyote ile, lakini wameweza kuona droni hizo ni za M23 au ni droni za FARDC, ambapo watu takribani 30 wameweza kufariki dunia siku ya jana na siku ya leo kwenye mashambulizi ambayo yameweza kuendelea maeneo hayo ya front, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Lakini habari zingine ambazo tunazo katika siku ya leo, General Ngoma Nzito ambaye anaelekeza safari zake kwenda Luvungi, lakini ameweza kusimama kwenye kijiji kimoja ambacho kipo maeneo mbalimbali, huku akiendelea safari zake kwenda Luvungi kwenda kuongeza nguvu tena maeneo yale, na ameweza kuzungumza mambo mengi sana na kusema kwamba yeye hakuja kabisa kugombania madaraka wala kunyang'anya mtu cheo chake, bali safari yake ni ya kuja kuongeza nguvu maeneo hayo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, lakini mambo mbalimbali kile ambacho kinachoenda maeneo za Kageregere, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, maeneo za Kageregere bado mapambano yanaendelea maeneo hayo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, bado wazalendo wanazidi kukava na kushika maeneo mengi ambapo M23 tayari walikuwa wameshakuwa wanadhibiti, wameweza kupigwa na kukimbia maeneo hayo. Hizo ndizo habari na taarifa ambazo tunazo katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kabisa, endelea kujabone. Lakini habari zingine ambazo tunazo maeneo za Bukavu, bado vijana wanazidi kukamatwa na maisha yanazidi kuwa ni magumu maeneo hayo. Lakini na wazalendo wameweza kusisitiza habari ambazo zipo, tutakwenda kukwambia ya kwamba viongozi wengine wanashindwa kupambana, wanasema kwamba wanasubiria amri kutoka kwa wakuu wao. Kwa wazalendo wengi wamekuwa wakitamani sana kupigana, wakitamani kusonga mbele. Hebu tufuate kwanza habari za General Ngoma Nzito, tutakuja kurejea kwenye habari ni nyingi sana, usibanduke. Naam, taarifa ambazo tumetumiwa na Janvier kutoka Uvira, taarifa zake ambazo ameandaa, hebu tuzisikilize, tutakuja kurejea kabisa kutoka maeneo za Uvira.
Mimi nakuja sikuji pigania grade, tuache kwanza kupigania magrade, ila tupiganishe kwanza adui.
Na mtazamaji wa televisheni Muteba TV, karibu moja kwa moja kuweza kuungana nasi katika matangazo yetu ya siku ya leo, ambapo tuko live kabisa, tuko maeneo ya Luberizi, bondeni mwa mto Ruzizi kabisa, ambapo kiongozi wa wapiganaji wazalendo Majemadari Ngoma Nzito ameweza kutembelea huko maeneo ya Luberizi, mtazamaji, na pia kutembelea pale maeneo ya Luvungi. Kwa hiyo basi na kuomba ili kwamba uweze kushuhudia jinsi ilivyokuwa unavyoona hivyo. Hiyo ni msafara kabisa wake Jemadari Ngoma Nzito akiwa na wajeshi wengi akishindikizwa na RAD hapa mjini Uvira na pia wa viongozi mbalimbali na wazalendo mbalimbali moja kwa moja. Kwa hiyo wamekwenda kutoa ujumbe wa amani, ambapo alifika pale Luberizi alipokelewa na kiongozi wa Luberizi Jenerali Mupara, ambapo alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na kutoa hotuba yake fupi mbele ya raia wa Luberizi pamoja na majeshi wazalendo wanaopatikana hapo Luberizi. Alitoa ujumbe wa maana akisema kwamba ni wakati wa kuishi kwa pamoja na kujenga Uvira yetu ili kukinga adui asije akatuvamie. Si wakati huu tena wa kugombania vyeo au kugombania chakula au pesa. Kwa hiyo basi, mtazamaji wa Muteba TV, na kuomba endelea kufuatilia na usikie kile ambacho alichokizungumzia. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya, Nikutangazia moja kwa moja kutoka Luberizi, bondeni mwa mto Ruzizi, na endelea kufuatilia vipindi vya Muteba TV kwa sababu vipindi vingine nitakupa habari za pale Luvungi ambapo alikwenda kufanya mazungumzo na Jenerali Yakutumba. Hapo majemadari wengi kabisa wenye kupatikana kwenye shamba la vita wamekutana pale Luvungi ili wapate kuzungumza maneno ya amani.
Najua wengi walikuwa wanadhani kama ni mzee kongwe, ni kianaume kirefu zaidi, kinene zaidi, lakini ni huyu mnayemtazama ndiye Delphin Kalembe wa CPLCBA Fabebe. Nashukuru kiongozi kama vile komanda division Kihaihai kwa kunikuta Uvira. Vraiment zaidi, ubarikiwe. Merci. Tunamshukuru kiongozi Mupara, ubarikiwe kwa kuja nikuta Uvira, ubarikiwe zaidi. Merci. Keti chini. Hapa tuna kiongozi wa coordinateur wa groupe de jeunes, najua mumujui, ni wa kule mwa plateau. Naye ataweza simama ili kwanza wamkaribishe, si ni hivyo?
Jambo, jambo.
Huyu ndiye kiongozi wa coordination ya groupe de jeunes Adolphe Lusumba, tuko naye kule mwa plateau. Kwa hiyo karibie, tunaanza enda tunatazama wanani tuko pamoja nao. Kwa hiyo nimesikia wito zaidi ya kufika huku, maana huku ndiyo njia ya vita ya adui. Wanani tuko pamoja na wanani hatuko pamoja, maana kuna wazalendo halisi na kuna wazalendo. Nyinyi wote mnafanana, lakini ndani sio pamoja. Nataka kuwaeleza hivi, shabaha yangu ya kufika huku kuna mzozo zaidi inayotokea kati ya wajeshi, maana nimesikia manongono ndani ya mavideos, maaudio kwa WhatsApp, wamoja wakisema Yakutumba toke huku, atoke huku. Hapana, msaada ni msaada. Yakutumba hakukuja pigania Uvira, alikuja pigania nchi yetu. Yakutumba ni askari, Yakutumba ni kiongozi. Yule yoyote anayesikia wito ya kupigania nchi yetu inafaa afike upande huu tupiganie nchi yetu kama vile mzalendo. Yule yoyote asiyekuwa mzalendo atasema mambo mengi, lakini mimi nakuja nimewasalimu nyote.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji, kama umetoka kusikia hiyo habari ambayo tumekuwekea hapo, nafikiri ni Kiswahili, kila mtu ameelewa kile ambacho kinachoendelea. Habari hizo zimeandaliwa na Janvier kutoka Uvira, ambaye ni mtangazaji wetu wa chaneli ya Muteba TV anayezidi kukupa msafara mzima na kila ambacho kinachoendelea kuhusu ngoma nzito ambaye ameweza kutoka zone ya Fizi na kuja maeneo za Uvira akidai na akisema kwamba amekuja kuongeza nguvu. Tunaendelea na taarifa zetu za habari kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Wazalendo bado wanalalamika kwa sababu wana hamu sana ya kusukuma gurudumu mbele na kupambana na adui, lakini masuala ya cessez-le-feu inazidi kusikika kwa watu, habari mbalimbali kwamba wasimame ni hivi na hivi, lakini imekuja kuonekana adui yeye hana habari nyingine ya cessez-le-feu, yeye tayari anahitaji tu kusonga mbele na mapambano, na hata makubaliano mengi ambayo yaliweza kukubalika yaliweza kusitishwa ya kwenda kule Doha, lakini wazalendo wanasisitiza kwa sababu kuna viongozi wengine wakiwa wakikaa kimya wakisubiria habari zingine zingine. Naam, wakizidi kabisa kulalamika na kusema lazima watu waachiwe, kwa sababu front ambayo iko maeneo hiyo za Luvungi, watoke pale maeneo za Luvungi, wasonge mbele, wabomoe maeneo za Kamanyola ili waweke front kubwa pale, waweke état-major maeneo hayo, kwa sababu Luvungi ni karibu sana na Uvira. Kwa hiyo wapande kabisa na wapigane.
Lakini tumekuja kuona wengi wanakuwa wanakaa kimya. Hebu tufuate taarifa kutoka kwa wazalendo, tutakuja kurejea hapa kutoka channel ya Muteba TV.
Mimi nawaza tuko naendelea kugombana huku, tunaendelea kushwana, tunaendelea kuogotana, tunaendelea kuresiste mwa cessez-le-feu, mais banzetu hawa wamekuwa wanaanza kuutiliser madrone, wanakuwa na madrone, wanaanza pigana madrone. Unaona, angalia drone vile ilifanya makao ya basoda, unaona vile ilifanya makao ya basoda. Tuko tunabakia sio huku, tunaanza kujilamenter, tunaanza kupigana. Ile ceinture mnafunga pale Luvungi, hii ceinture tunafunga hapa Luvungi, bakitupa kama ni drone, banatupa kama ni bombe 15 pale, kuko mataresiste pale na armes za kilo tutaziacha pale, tunakimbia. Unaona, mimi tunaanza kubakia wala kupiga adui, tunasema tunafunga tu tunavasa. Siku bataka na drone, drone iko yulu na wengine wanaanza kupiga chini. Nani mataresiste mataanza kupiga yulu, aanze piga na chini. Mimi tunabaka tunaanza kuogotana, tunabaka tunaanza kuogotana. Mfulore kwa nakombana ni problème kwambia mzee ako tumba tupigane. Uswate uache she tupigane. Hivyo usha kubongea na Tshisekedi concernant fonction, atakupatia fonction, ndio maana unaona il faut ufuate bila na kuonesha. Ndio kile mzee ako tumba sipigani tena. Haiko napigana. Juu ya ile fonction ile basha kumupromettre. Unaona? Ndio kile. Mais wafulero ambia bome tunawapiga kwanza, tunawatusha hata paka Manyola. Mais banabakia wanaanza kukogotana. Banabakia wanaanza kukogotana. Ona vile bandugu yetu wanakufa kule. Unaona vile wanakufa. Tutako hivi tutaanza kupartager ma blessé na maisha tunaanza kupata joni bakuwa bako mna bako wanaanza kuipata bakamata ma decision mbio mbio. Ikikufikia siku yako utasema oh.
Naam, ndugu msikilizaji, kama unavyotoka kusikiliza hapo ni malalamiko ya baadhi ya wazalendo na raia na watu wengine, ambapo wanasema kwamba lazima wazalendo wafanye nguvu na wapande mbele, kama walivyosema hiyo drone iliyoshambulia ni ya kwamba ni ya M23, lakini tuweze kuwatoa watu wote off na kuwatoa raia wanaopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mengi sana ambapo wanapopatikana, ni kwamba jeshi la wazalendo liko nguvu mno, liko nguvu ambayo sio nguvu ya kawaida kwa kuzuia mataifa zaidi ya matano wakiwa wanapambana nayo kwenye uwanja wa vita. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, kama tunavyojua na kile ambacho kinachoendelea, wazalendo wapo imara na sasa hivi watafanya kazi nzuri ambayo inayoendelea, kwa sababu wanavyosema kwamba CCLF na huku M23 wanaleta silaha kubwa, wanaleta vitu mbalimbali, lakini tunaona wanashindwa tu navyo, kwa sababu ukiangalia kule kote na maeneo za Haut Plateau wanapigwa, maeneo zote za Nyangezi wanapigwa. Wazalendo wapo imara na wanazidi kupambana na bado vikosi vinafanya kazi. Kwa hiyo kila mkongomani popote ulipo, zamani popote ulipo, uweze kujua ya kwamba wazalendo wapo nguvu na wanafanya kazi imara, hawatanii na kazi wanaoifanya kwa sababu ya kugomboa nchi yetu. Na wale wote ambao ni wakongomani ambao wanajitolea mwanga ili waweze kupambana na M23, ongera sana, kwa sababu ndo nchi hiyo ambayo tumepewa. Angalia vikosi vingine vya wazalendo vinazidi kuongezeka, lakini maswali ni mengi sana. Kwa nini wasisonge mbele na mapambano? Kwa nini wasisonge mbele na mapambano? Tuliwahi kuzungumza na viongozi wakubwa kabisa wa wazalendo wakiwa wanazungumza, hiyo ni habari za kisiasa na wao wapo tayari na kila mmoja anajua changamoto ambayo ipo. Kwa hiyo na wanazidi kusonga mbele na watafanya kazi nzuri nzuri zaidi. Lakini pia vijana mweze kujitolea kwenda kuongeza nguvu kazi ya wazalendo maeneo popote walipo. Channel ni Muteba TV, kwa yoyote ambaye anazidi kusapoti channel ya Muteba TV, lakini pia na wazalendo kwa ujumla. Channel ni ya wazalendo ambayo inazidi kukupa taarifa moto moto kutoka hapa channel ya Muteba TV. Nafikiri mmeweza kusikia habari za Uvira. Kwa tunakimbia moja kwa moja maeneo za Haut Plateau na kila ambacho kinachoendelea maeneo za Haut Plateau ni ya kwamba vita bado ipo inaendelea, na wazalendo wakizidi kushika maeneo, vijana hata wakiwa wanapambana kwa hali ngumu maeneo hayo, lakini pia wanafanya kazi nzuri, na wengine kutoka Uvira wameongezeka huko na wanazidi kushambulia M23. M23 yeye kila siku anatamani kusonga tu mbele ili aweze kupambanisha nchi na Wakongomani. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, kwa hiyo wazalendo lazima tufanye nguvu kubwa ya kusonga mbele.
Lakini pia tuweze pia kuna mashauri na maoni ambayo watu wameweza kuyatoa kupitia channel ya Muteba TV ya kwamba wazalendo waache kusikiliza habari ya kwamba kwa kwao kupigana mpaka wajiunge, mpaka wasikilize wakubwa, mpaka tusikilize wakubwa, kitu ambacho kinawarudisha nyuma sana kwa kusonga mbele, na huku adui akizidi kujipanga. Sasa hivi tunaona japokuwa hana silaha kubwa zenyewe hazifanyi kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo serikali, wazalendo wanalalamika na wanahitaji uweze kuwafikishia silaha moja kwa moja kwenye mapambano ili wasonge mbele. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, bado tupo na Janvier maeneo hiyo ya Uvira akifuatilia kikosi kizima cha Ngoma Nzito kinapoendelea Luvungi. Tutazidi kupa habari moto moto. Majina yangu naitwa Muteba, chao.